Katika kuhakikisha suala la utalii linaendelea kupewa kipaumbele, Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA tawi la Mikumi imeanza kutoa mafunzo ya utalii baada ya kugundua uwepo wa uhitaji wa utalii wa kitamaduni kutokana na kuwepo kwa makabila mengi nchini. Mkuu wa kitengo cha utalii katika chuo cha VETA Mikumi, Ludovic Saronga, akizungumza na MCL Digital chuoni hapo, amesema kuwa mwaka 2006 chuo hicho ilifanya utafiti kuhusu hali ya utalii Tanzania na kugundua uwepo wa uhitaji wa utalii wa kitamaduni. Saronga amesema utafiti huo ulifanyika katika mikoa ya Arusha, Bagamoyo na Morogoro, na baada ya kufanya utafiti huo waligundua kuwepo kwa makabila mengi na yamekuwa wazi kuoana, lakini watu wake wamekuwa hawapeleki watoto wao kule wanapotoka kwa ajili ya kuwafundisha lugha za asili, mila na desturi za kwao.
Tanzania tumekuwa tukifanya utalii wa wanyamapori na tunafahamika sana katika utalii huu. Uchumi wa nchi unachangiwa sana na huu utalii wa wanyamapori. Sasa pamoja na kuwa na mali asili zote hizi, wageni wanaokuja Tanzania leo hii ni wale wale waliokuwa wanakuja zamani. Sasa tunataka wanadai kwanza wao wawe na kitu kipya cha kuona kwetu. Sasa tukaona ili waweze waka appreciate vitu tofauti, tuanzishe utalii huu wa utamaduni ili waweze wakakaa zaidi. Wale ambao wataenda kwenye hifadhi za wanyama wakishamaliza, bado tuwaambie unaweza ukaenda kukutana na watu, uone ukarimu wao, uone vyakula vyao, uone wanavyoishi, na hii itawafanya wageni hao wakae zaidi wakitumia, na hii itaongeza uchumi wa pale maeneo aliyotembelea, na mwisho wa siku, kwa sababu hizi zote zinalipa kodi serikalini, kama nchi itakuwa imepata pato la ziada pale. Kwa hiyo tuna encourage tuanzishe hiki kitu kipya ili wageni wakae muda mrefu nchini wakitumia.
Kuanzia miaka ya 2010 wasomi wameongezeka sana tofauti na zamani. Hasa kutokana na kuongezeka kwa wasomi imesababisha ajira kuwa ngumu. Basi kutokana na hivyo ajira kuwepo kuwa ngumu, na natoa wito kwa vijana wa Tanzania tusiegemee kwenye zile fani ambazo tumezisoma tu, tuje na hata fani zingine ambazo zinatusaidia kujiajiri. Kwa mfano kama hapa VETA kuna kozi mbalimbali ambazo zinatolewa ambazo kama ujasiriamali.
VETA ni sehemu muhimu sana, ndio msingi hasa wa kujengea watu uwezo wa kutenda kazi, kwa sababu fursa ziko nyingi sana za kujiajiri kwenye maeneo mbalimbali tofauti na hizi za kuajiriwa.
Kitu ambacho ameanzisha VETA ni kitu kizuri sana na muhimu, kwa sababu kitakuwa kimetoa wataalamu ambao moja kwa moja wataenda kazini kuendelea kufanya kazi ambazo zimeanzishwa na hizi Cultural Tourism Enterprise. Kwa sababu Cultural Tourism Enterprise nyingi Tanzania ambazo zimeanzishwa, ambazo ziko chini ya TTB, waratibu mara nyingi ndio unakuta ndio wanajua sana shughuli hizi jinsi ya kufanya, na watendaji wengine wadogo wadogo kama magaidi, ambayo guide yao nyingi inakuwa ni kwa ujumla kwa ajili ya kufanya utalii wa wanyamapori, miti na porini. Kwa hiyo unakuta haijakuwa imetegemea mrengo mmoja kama utalii wa utamaduni. Kwa hiyo tukiwa na vijana ambao wamesomea utalii wa utamaduni, utakuza kwanza bidhaa na italeta changamoto pia kwa watu.
Utalii wa utamaduni ni fursa kwa Watanzania, hususan wale wanaoishi karibu na maeneo ya hifadhi za taifa. Hivyo ni vyema serikali za mitaa na serikali kuu zikaendelea kuhamasisha vijana kuchangamkia fursa hizo kwa kucheza ngoma na kuonyesha bidhaa mbalimbali za kiasili kwa wageni wanaokuja kwa ajili ya utalii.